Na hapa nataka nizungumze kwa umakini mkubwa. Ndugu Patrick Mwalunenge ni zawadi yenu watu wa Mbeya. Mmepewa kiongozi shupavu na hata jina mlilompatia la Trump ni sawa sawa, inatosha. Kwa hiyo Mbeya mmekuwa na bahati, mmetoa chuma, mmeingiza chuma. Piga makofi na vigelegele vingi. Sio mara nyingi sana kwenye siasa unapatia, lakini ikitokea umepatia unastahili pongezi. Maana kutoa Tulia chuma, kuweka Mwalunenge chuma. Tunafahamu sifa zake kwamba ni mtu wa karibu na watu, anawapenda watu, hawabagui watu, anasaidia watu. Lakini jambo moja nataka niseme, ukisaidiwa na wewe jisaidie, ukishikwa na wewe jishikilie. Mimi nilikuwa simfahamu huyu, cha ajabu kwa mara ya kwanza mimi nimekutana naye nje ya nchi. Kwa nimekwenda kidogo Uchina kutafuta mahitaji ya biashara, nikakutana na mtu mweusi sana. Huyu jamaa sio mwenzangu huyu. Nikasema huyu Nigeria mtu wapi huyu? Wakati namuulizia katika jiji la Shanghai akasema tukae pale. Akanipitisha kwenye biashara namna gani naweza kufanikiwa. Nikaona jamaa sio mchoyo. Mkimshika huyu jamaa mtafanikiwa. Niseme nisiseme? Tukikimleta mtu amechujwa, amepikwa, amepitishwa katika vikao vyote vya muhimu, amepitishwa kamati ya maadili, amepitishwa kamati kuu, amepitishwa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo tukileta mgombea, tunaleta mgombea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya chama peke yake. Jamaa zangu wale ambao tunashabikia upinzani, mmepata chombo, kitumieni. Huyu Mwalunenge ni wa wote. Na nataka niwaambie wana CCM, msipochangamkia mawazo yake kuyabadilisha kuwa kipato, wapinzani watachangamkia na watanufaika. Msije mkanuna. Huyu ni wa wote, sio wa chama kimoja. Mmesikia viongozi wa dini walipokuja hapa, namna waliposhusha dua. Nimejisikia msisimko moyoni kwamba Mbeya inakwenda kubadilishwa, kwa sababu wanaojenga nchi wananchi na wanaobomoa nchi wananchi. Tunayo nafasi ya Mbeya kwenda kujenga nchi yetu kwa upya. Nataka niwape ujanja. Pale nilikuwa nakubaliana naye, namwambia comrade, mimi nimekuandalia kiti chako bungeni. Ukifika pale michoro yote ya mle mimi naifahamu. Nitakwambia wapi tunapitisha miradi, wapi tunapigaga buru, wapi tukikamata mambo yanakwenda. Lakini ujanja uliopo kwanza ni Samia kupata kura nyingi hapa Mbeya. Mkifanya hivyo mtampa nguvu mbunge wenu ya kwenda kwa rais wakati wowote. Atakwenda kifua mbele kwa sababu Mbeya imemkubali rais. Msimpe unyonge. Mpeni kura za heshima ambazo zitamwezesha kwenda kwa jeuri mbele ya rais kuomba miradi kwa ajili ya jimbo la Mbeya. Tumeambiwa bila ufichi kuna mabilioni ya pesa yameandaliwa katika siku 100 za mama kwa ajili ya vijana. Tukimpa Mbeya kura nyingi za kutosha, wabunge wa mkoa huu wataziwini zile pesa kwa ajili ya vijana. Pigeni makofi mengi. CCM oye! Niseme nisiseme? Katika siasa tunawachagua watu ili wakafanye kazi. Jembe tunalokwenda kuchagua linafahamu kwamba Mbeya ina mchanganyiko wa watu, kwa matabaka ya matajiri, watu wa maisha ya kati na watu wa maisha ya chini. Ndio maana mara nyingi amekuwa akigombana na watendaji, achia vijana walime kwa kumwagilia. Oh, bonde hili wanaharibu maji. Maji yako maji kaleta Mungu bwana. Wacha watu walime ili wapate pesa. Mtu kama huyo ni mtu wa kumpigia makofi mengi na kumuunga mkono. Na mimi sina shaka, nataka nikupe kazi ya kwanza. Polisi wanafanya kazi nzuri sana na sisi tunawaheshimu, lakini katikati yao bado kuna wengine wanatuharibia. Uongo kweli? Wako polisi wachache, kazi yao kubwa wanashughulika na bodaboda. Mbunge usikubali hilo. Tetea watu wa bodaboda wafanye kazi zao. Vijana.
Polisi, nenda waulize hii boda iko hapa ina siku ngapi? Unawekaje bodaboda ya mtu mpaka mwezi mzima wakati haijaua mtu, haina kosa la ujambazi? Haiwezekani. Tunataka vijana wetu wafanye kazi. Hatuwezi kuachia kazi hiyo wapinzani, hiyo kazi ni ya kwetu. Ndio maana wakati mwingine chama chetu kuna watu wanachukia, wanachukia kwa sababu kazi ya kutetea watu tunaiacha, tunaachia watu wengine. Haiwezekani. Wabunge wa CCM, teteeni vijana makundi yote. Wewe unakuja unaniambia tu, oh, boda yako imekamatwa haina saiti bila. Saiti bila ukaweke boda boda kituoni kwa wiki nzima. Huyu kijana atakula nini? Huyu kijana ana marejesho. Pikipiki sio yake, pikipiki ya tajiri. Tajiri gani atakubali? Haiwezekani. Tunataka mkuu wetu wa wilaya hapa aongee na OCD wake. Pikipiki za kukaa kituoni, moja imeshiriki mauaji, pili imeshiriki kwenye ujambazi, lakini makosa madogo madogo vijana waachiwe wakafanya shughuli zao. Semeni siseme? Wangapi mnaniunga mkono? Punga mkono. Kibajaji oye! Na ngoja hapa niweke, ngoja niweke msisitizo hapa. Mimi sio nimekuja tu hapa kuzungumza kama spika. Nimekuambia moja ya wabunge, ukitaja wabunge 10 mashuhuri mimi huwezi kuniacha. Ukitaja wajumbe wa NEC wenye nguvu kubwa ya kujenga hoja huwezi kuniacha. Kwa hiyo ninayowaambia nataka muyafanyie kazi. Nasema kama mjumbe wa NEC, wala siwabembelezi. Unataka fanya, utaki mimi nitamwambia rais, kwa sababu nina uwezo wa kwenda kumwambia. Hatuwezi kuacha vijana wetu wanaonewa sisi tukanyamaza, haiwezekani. Kwani nikuulize swali? Nikuulizeni swali. Hivi polisi bila kuwepo bodaboda huwezi kuishi? Si unaishi? Sasa kwa nini unamwambia bodaboda unaniachaje? Anakuachaje yeye ndo akakuweka barabarani? Haiwezekani. Mwenyekiti, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hapa panataka mtu mwenye sura ya jiwe, na wewe tunakujua, tunakuamini, tuna hakika utakwenda kupiga kazi. Bora watu wachache watuchukie, lakini wengi watupende. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haiwezekani. Wewe unakuja tu, oh, mimi mgambo wa jiji, kwani unaweka biashara chini? Wanaozinunua wanajua zikiwekwa chini wanaziona. Wewe unawaza nini? Wewe unawaza nini? Wacheni kujifanya wakoloni. Nyinyi ni viongozi. Watu wanapewa tucheo tudogo tu wanabadilisha la mwendo, kama ana majipu. Unamuuliza wewe nani? Huyu mtendaji. Mtendaji wa kitu gani? Watu wasiokuwa na nidhamu, watu wasioheshimu watu kwenye chama chetu hatuwataki. Hao ndio wanaotuharibia chama. Haiwezekani bwana. Muda wa kubembelezana haupo. Na nataka nikwambie mbunge, fanya ziara kwenye ofisi za watendaji wa kata. Kuna wengine wamejibadilisha, wamekuwa miungu watu. Mzee mzima anakuja ofisini, badala ya kumsikiliza yeye yuko na simu tu, yuko na simu tu, yuko na simu. Haiwezekani. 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 Ana chati. Ana chati. Mzee anakaa pale mpaka anasinzia. Alikuwa atatue matatizo ya watu 100, anatatua matatizo ya watu wawili. Muda wote anachati. Huo sio utendaji wa serikali. Haiwezekani. Na madiwani lazima muwe serious kwenye jambo hili. Hatutaki kuweka urafiki na watu ambao hawajui maisha. Kinachompa mtu maisha yake uheshimu. Wewe unaruhusu mgambo wa jiji wanakuja wanabeba vyakula vya mama ntilie, wanaenda wanakula. Haiwezekani. Haiwezekani. Hapa sijaja kumfurahisha mtu.
Nchi hii ni yetu wote, lazima tuishi. Wewe unakula ofisini kwako na mimi nitakuja kula ofisini kwako. Umesikia shehe hapa akasema Mungu ndo anayetoa neema ndogo na neema kubwa. Wewe umepewa neema kubwa, heshimu na wenzako waliopewa neema ndogo. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusimamia viongozi wa CCM, ukitaka hudumu muda mrefu kama Kibajaji miaka 20 bungeni, kuwa serious na watendaji wanaoonea watu. Kuwa serious. Vaa sura ya jiwe. Na tunaposema nidhamu tunaanzia kwa viongozi. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu Pati, kuna miziki mimi naipenda lakini naisikiliza mwenyewe peke yangu nikiwa na mke wangu, kwa sababu ya kuheshimu watu. Nikiona watu wamepiga hodi lazima. Haiwezekani mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mke wako hayupo, mtu kagombana na mkewe kakimbilia kwako, mmebaki wawili, wewe na mke wa mwenzako, mvua inanyesha nje, alafu unapiga mziki kwa sauti, hainaga shemeji, tunakula. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe sio kiongozi, wewe ni dunga yembe. Niseme nisiseme? Niwapige nisiwapige? Hapo mlipo madiwani na wabunge wote, hakikisheni mmekagua miziki ya kwenye simu. Ukipigiwa simu yako inaita wimbo gani? Kwa sababu siku utapigiwa na waziri wa maji, siku utapigiwa na rais, alafu hujui wimbo unaoita. Nataka nikwambie utakuja kupata aibu. Atakupigia shehe, atakupigia mchungaji, alafu simu yako wito unayoita kwa shehe, utakuja kushangaa kama hata chini, kama tia chini, kama. Niwaambie nisiwaambie? Kuna jamaa alikosa mchumba kwa sababu ya wimbo wa simu. Baba mkwe anampigia mkwewe ili aongee naye, wimbo unaita peleka moto, mpelekee moto, peleka. Anasema mkwe gani? Utu ni unyama kwenda mbele. Wazee na wanawake na watoto wanapata tabu. Hatuwezi kujifanya hatujui. Na ndugu zangu, nataka niwaambieni, usiache kitu kizuri kwa sababu ya hasira. Waulize wanaume walioachana na wanawake huku wanawapenda, wamekonda, wana hali mbaya. Hata kama mlikuwa kijiweni mnapiga stori, mko kijiweni mnapiga stori na mwanaume aliacha mke wake huku anampenda, alafu chuma kikapita pale, utaona maneno yamekata. Unamuuliza vipi, anasema alikuwa shemeji yenu huyu. Nini kilitokea? Hatari. Tusiache tukakasirika tukavuruga taifa letu kwa sababu ya vitu vidogo. Hapana. Na leo nataka niwaambie ndugu zangu, chama hichi kinajua taifa kililitoa wapi, liko wapi na linakwenda wapi. Bwana, nataka niwaambie watu wa Mbeya vitu vya ukweli kutoka maoni mwangu. Ukimuona mtu analia baada ya kusikiliza matangazo ya vifo, ujue analia kwa sababu aliyetajwa anamjua. Sio kila anayetangazwa kafa watu wanalia, utakuwa chizi. Wewe mke akusikia tu uko huu anakuuliza nini? Matangazo ya vifo, wametangaza mtu kafa, unamjua? Ah, wametangaza. Sasa atasema huyu mtu vipi, dishi limeyumba? CCM inatujua, ndio maana ina uchungu na sie. Kwa nawaomba sana vijana wa Mbeya, tusigombanishwe na serikali. Kama serikali inatenga bilioni 20, serikali inatenga bilioni 2, serikali inatenga bilioni 100 kwa ajili ya vijana, na vijana wa Mbeya wahusike katika jambo hilo. Watu wote hawawezi kuwa wabunge, watu wote hawawezi kuwa madiwani, lakini watu wote ni lazima wafurahie uwepo wao katika hili taifa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe bwana jamaa Kombo umenilia muda wangu wewe. Nataka niwaambie ukweli, lazima tuishi kwa kuheshimiana, tuishi kwa kuthaminiana.
Siku hizi wanabadilisha mpaka haya. Nilikuwa namsikiza mtu mmoja ananiambia, Lusinde, unajua Biblia bwana, kuna maeneo ilikosewa. Nikamwambia utakufuru Mungu wewe. Anasema hapana, pale ilikuwa inasema mpende jirani yako kama una nafasi. Nikamwambia a, kama nafsi yako. Na ndio maana unaona viongozi wa dini waliosali hapa wametusaidia pale. Maana kuna kina dada walikuwa wanakatika hapa, nikaanza kufanya ishara ya msalaba. Hawa watu hawa, Mungu nisaidie nitoke salama Mbeya hapa. Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Mbeya, nataka kumuita mgombea, lakini niwaambie tu kwamba pale nilipokosea Kiswahili mnisamehe, kwa sababu Dodoma na Mbeya ni tofauti, ni mbali.